Kwa hivyo na sasa ile batili iliyofanywa na mwenyekiti wa tume inazaa na batili nyingi kusema kweli, na moja katika na ambayo yanajitokeza ni kama haya sasa kwamba kwa mujibu wa bunge katika composition yake moja ni hawa wajumbe wa baraza la wawakilishi. Kwa hivyo watakuwa sasa hivi hawapo, ni kama vile yale majimbo ambayo hayajafanya uchaguzi, kwa sababu jimbo linalofanya uchaguzi ni baraza la wawakilishi, jimbo lile halijafanya uchaguzi. Kwa hivyo kwa sasa hivi status yao ni sawa na yale majimbo ambayo hayajafanya uchaguzi. Kwa hivyo vitabaki viti vyao viko wazi, lakini inatuamsha na inatufanya tuone hii batili ya mwenyekiti na itachukua muda, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar baraza la wawakilishi nalo limeshamaliza muda wake, na baada ya kumaliza muda wake baraza la wawakilishi huwezi kuongeza muda isipokuwa kwa sababu moja tu, ni ile ya kwamba kama kuna vita, Jamhuri ya Muungano imo katika vita. Lakini sasa hivi baraza la wawakilishi limemaliza muda. Unajiuliza kwamba je, mawaziri, maana kuna watu wanaleta hoja rais anaendelea, tuiwache hoja ya rais, lakini wawakilishi wanaendeleaje? Kwa sababu kifungu kile ambacho kinamfanya waziri aendelee, kifungu cha 48 cha katiba kinasema anaweza kuendelea hata kama baraza limevunjwa, lakini sababu nyingine yoyote zaidi ya hiyo, yeye anakuwa sio waziri tena. Sasa hivi baraza sio tu limevunjwa, lilivunjwa, limeisha muda wake wa kuvunjwa, halijaitishwa tena. Kwa hiyo baraza sasa hivi limemaliza muda kwa mujibu wa kifungu cha 92 cha katiba. Kwa hivyo wale si wawakilishi tena, na kama wewe si mwakilishi huwezi kuwa waziri.
Haya, mpenzi mtazamaji unayefuatilia kama ndio kwanza na sisi, kipindi hewani ni Mada Moto inaandaliwa na Masai Group Inc kupitia hapa Channel 10. Utapata nafasi muda si mrefu wa kuweza kusema kipindi hiki kupiga swali, kupiga simu na kuuliza maswali kwa mgeni wangu leo hii. Kumbuka mgeni wangu leo ni Masoud Othman, yeye ni mwanasheria wa kujitegemea, hali kadhalika aliyekuwa mwanasheria mkuu Zanzibar. Tunazungumza hapa, mada yetu ni hali ya kisiasa Zanzibar na je, tunatokaje hapo? Swali langu la mwisho nitamuuliza, je, tunatokaje hapo? Je, kwa ushauri wake wa kisheria, je, tunatokaje hapo? Kwa maana kwamba tutoke hapo na Zanzibar upande wetu wa Tanzania Zanzibar mambo yaendelee. Swali langu sasa nakuja hivi. Swala hili la matokeo limeshaandikwa katika gazeti rasmi kuonyesha kwamba uchaguzi huu ni batili. Swala zima hili la kuandika hii tokeo kwenye gazeti ya serikali, nini matokeo yake na mchakato mzima maongezi ambao yanaendelea? Nisaidie hili.
Nashukuru kwanza kwa suala zuri, kwa sababu jambo hili nalo limeleta fadhaa kwa watu kwa sababu ya ufahamu au kwa kupotoshwa kwa makusudi. Kwanza inabidi tujiulize nini gazeti rasmi la serikali. Gazeti rasmi la serikali hata katika historia yake, hichi ni kitu kimekuweko miaka mingi kusema kweli, na toka 1894 ndio limeanzishwa hili, lakini kazi yake ni kuchapisha taarifa mbalimbali zikiwemo sheria, zikiwemo miswada na ikiwemo matangazo ya kisheria, hata tanzia, yani matangazo ya hata ili kwa mfano limeandika kwamba matangazo yanayohusu maiti, kuvunjika kwa ushirika na baadhi ya matangazo ambayo ni muhimu kwa watu kujua yanaweza kutiwa katika gazeti hili. Tokea lilipoanzishwa, lilianzishwa kwa madhumuni ya kwamba kiwe ni chombo rasmi cha kutoa taarifa muhimu. Ukiangalia kwa mfano siku za nyuma, gazeti rasmi la serikali lilikuwa linaandika hata ile maji kupwa na kujaa, yani ile tide ilikuwa inatolewa kwenye ya mwezi mzima, ilikuwa inatolewa katika gazeti rasmi la serikali. Nani kenda likizo, nani kafariki, nani kaondoka nchini. Haya ni mambo ambayo hata kwa mfano ukitaka kama unatangaza alama ya biashara unaweka kwenye gazeti rasmi la serikali ili kama mtu ana hoja ya kukupinga akupinge. Kwa hivyo cha kwanza, gazeti rasmi la serikali haliongezi chochote katika uhalali wa tamko lililotolewa. Kilichoandikwa, mfano ukichapisha sheria katika gazeti rasmi la serikali, kama sheria ile ilivunja katiba, hauondoki ubatili wake kwa kuvunja katiba kwa sababu tu umelitangaza katika gazeti rasmi la serikali. Hichi ni chombo rasmi tu cha kutangaza taarifa mbalimbali. Kwa hivyo hii kutangazwa katika gazeti rasmi haiongezi chochote wala haipunguzi chochote katika ubatili, haiongezi chochote kuongeza kukaribia uhalali Wala haipunguzi chochote katika ule ubatili wa tamko la mwenyekiti, lakini linafanya jambo moja ambalo ni la ajabu sana. Kwanza, hili tangazo la mwenyekiti, kwa kawaida unapotangaza, unapotoa tamko la kisheria kwa amri fulani, unatakiwa unukuu kile kifungu ambacho kimekupa uwezo wa kutoa amri ile au wa kutoa tangazo ile. Kitu cha kushangaza sana, na ndio maana haya matangazo yanatakiwa yaandaliwe na ofisi ya mwanasheria mkuu, kwa sababu wao ndo wanajua hili limefanywa chini ya kifungu fulani. Mimi nitasikitika sana kusema kweli kama hili kweli liliandaliwa na ofisi ya mwanasheria mkuu, kwa sababu hivi vifungu vilivyonukuliwa kuhalalisha hilo tangazo la mwenyekiti ni vifungu vyote vinahusiana. Kwanza kimoja kora, ni kifungu kile cha katiba 119(10). Mwenyekiti inaonesha kwenye tamko lake hili la tarehe 28 hakutambua kama kuna suala la kora, lakini kwenye tamko lake la kwenye gazeti rasmi la serikali katambua kama kumbe ilihitajika kora. Sasa kora inahusiana nini na mamlaka ya kufuta uchaguzi? Katumia kifungu cha tatu cha sheria ya uchaguzi